Simba ametupa taarifa.
Amekwambia nini kwanza?
Hata ananiambia eti tumemwona Inonga na kati wale wanatoka sehemu moja. Mayele Inonga akiwa kule bondeni South Africa alikuwa anatufanyia Yanga Mayele, Mayele, no, naomba Mayele usije ukani nani, naomba unistiri, naomba unistiri jamani Mayele.
Hebu wamulike wanashangilia sare.
Kwa hiyo wala alikuwa anampa signal, alikuwa anampa signal mwenzie. Kwa hiyo tulichocheza leo tumecheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Mayele atabaki kuwa Mayele, na tumecheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu.
Mmezingatia nini?
Ninyi mashabiki wa Simba niwaambie, ninawapa ushuhuda kidogo tu. Hivi kwa mfano leo tunakuja kwenye game afu vimbuzi tu vyenyewe pale. Mashabiki wa Simba na Yanga tulikuwa tunabishana kati ya Inonga na Mayele nani hatari. Basi huku kule tumevutana vutana, mwisho mbuzi wanatupa majibu. Mayele! Sasa mbuzi na akili zake mbili hata za vile vidogo sasa.
Kuna vile vidogo vililia
Mbuzi wewe, mbuzi na akili zake mbili hata za kuvukia barabara hana. Ametambua kwamba Mayele ni hatari. Wewe unaendelea kubisha, we nani? Tulichocheza leo ni kucheza kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Mtu kapoteza uelekeo huko alikokwenda, karudi na stress na signal katupa. Signal anatuambia jamani, tuonee huruma.
wetu wafunge wakati kuna siku tatu kwanza.
Sasa mwisho wa siku waije kwa Mkapa tuwashindilia goli 5-2. Leo tumewatamanisha kuonyesha kwamba tunawatamanisha kwamba wanaweza wanatumudumudu vile, ili kusudi kwenye FA wasitukimbie, au niseme Azam Federation. Azam Federation tunakutana sisi, tunaenda Kigoma. Mimi niwaambie tukutane nusu finali, wasitukimbie. Wanaenda kucheza na Pamba. Leo tumewatamanisha waone kwamba wanatumudu ili kusudi wasitukimbie. Sisi tunacheza kwa akili kubwa sana. Leo tungekufunga Simba asingeleta timu uwanjani. Sisi Yanga, Yanga bingwa, tutabaki kuwa mabingwa msimu huu. Umetaka hujataka, Yanga bingwa, milioni 500 tunakazia.
Lakini pia Kigelegele wanasema utani bila mtani bila kufungwa utani haunogi. Wewe unionaje?
He. Ajigijigiji. Ajajajaja. Wananchi simama imara, timu yetu ipo imara, kwenye gemu bado tong'ara, mixa manara tawanyoa vipara. Yanga bado tuko stili sisi, hata kama tumetoa sare tumemtamanisha ili tuje tumumnyoshe kwenye FA. Tulishampiga kwenye uzinduzi wa ligi, au niseme kombe linaitwaje lile, ngao ya jamii, na alimfunga huyo Mayele ambaye wanajifananisha naye, aliwafunga. Kwa hiyo mimi niwaambie wao wametaka hawajataka, na ni marufuku, marufuku shabiki wa Simba kukaa kwenye daladala kwenye siti ikiwa shabiki wa Yanga amesimama. Ukimwona shabiki wa Yanga wewe umekaa kwenye siti, nyanyuka. Shabiki wa Yanga. Mimi naongoza ligi pointi 13.
Kwanza hilo jeuri la kukaa unalitoa wapi?
Unatoa wapi hiyo jeuri ya kukaa kwenye siti?
Mtu anakuzidi point 13.
Sisi ndio mabingwa. We are the champion.
We are
Is a kusubiri time tu. Is kusubiri time tu. Ni jambo la muda tu. You understand what I'm talking? Tuongee Kiingereza kidogo.
Hadi Kiingereza Kigelegele.
Speak English, I don't know what you're talking about.
Hiyo raha ya Yanga.
Ah, yes, I'm a young Africans. We went together, we lose together, we are young Africans.
Wewe.
I'm a champion.
Unaongelea
Ayoma, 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 Ayoma TV.
Sahau kusubscribe.
Mkono ule kama kaza mule tete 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 mwanao ria.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. I love you Yanga. Mwah. Anunile anuna. Na hii ni Ayoma.